Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu, ninakukaribisha katika mada ya leo, katika video hii ambayo tunakwenda kuangalia tiba ya tatizo la ukosefu wa hisia kwa wanawake, na hili limekuwa ni tatizo kubwa sana hususan kwa wanawake walio katika ndoa. Wanawake wengi walio katika ndoa wamekuwa ni wagumu kuwapa waume zao kwa sababu hawana hisia. Utasikia ukimuomba, bwana mimi sijisikii. Kila mmoja ataweka sababu yake, na wanamume wengi wamekuwa wakisimuliana shida hii, kila mmoja akihisi kwamba labda hili ni tatizo ni kwake. Mwingine anahisi labda yawezekana mkewe hampendi, lakini kumbe ni tatizo ambalo linawaathiri wanawake wengi sana katika ndoa. Kwa hiyo katika video hii tunakwenda kuangalia namna ya kulitatua tatizo hili. Tatizo hili limegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale walioathirika kisaikolojia. Hawa tutowagusa kabisa katika video hii, tiba hii haitowahusu hao. Na kuna wengine wameathirika kwa maradhi. Sasa hawa wa maradhi ambao wanakuwa hawapati hisia, yani hajijui ni kwa sababu gani hapati hisia, na vile vile kisaikolojia hajaathirika. Hawa ndio wanakwenda kutumia tibabu hili. Lakini kuna wengine wa ziada unakuta wanasumbuliwa na majini, mashaitani, na hao vile vile tiba hii haitowasaidia. Kama mtu anasumbuliwa na jini mahaba, tiba hii vile vile haitomsaidia. Lakini kama ni mtu katika hali ya kawaida tu, hana matatizo haya mawili, aidha kisaikolojia au kusumbuliwa na majini mahaba, hii tibabu yake, ili tiba litakuwa ni tiba mahususi kabisa na litamsaidia kwa asilimia kubwa, akaweza kuepukana na kadhia hiyo na akaweza sasa kuwa na hisia na mwenzi wake, akaweza kushiriki tendo vizuri na akalifurahia. Sasa twende tukaangalie matibabu ambayo nimeandaa hapa katika video hii. Ni matibabu aina nne tofauti tofauti. Wewe ndio utaangalia ni kipi ambacho kwako kitakuwa ni rahisi kuweza kukitumia na basi, au ni rahisi kuweza kukipata, ndicho utakachoamua kukichagua. Lakini vile vile sio mbaya kwamba ukatumia aina moja au tibabu la aina fulani likashindwa kukusaidia, basi ukaweza kutumia tibabu lingine ambalo linaweza likawa ni sababu kubwa ya wewe kuweza kupona tatizo hilo la ukosefu wa hisia. Tibabu namba moja, tutatumia mbegu za mti wa mlonge. Huo unauona hapo ni mti wa mlonge, na mti huu unapatikana katika maeneo mengi duniani kote. Huu mti ni maarufu kwa Kiingereza unaitwa Moringa oleifera. Kwa kutumia mti huu ambao tunakwenda kutumia mbegu zake, basi unaweza ukalitatua tatizo hilo la ukosefu wa hisia. Sasa unatumia vipi? Ukiangalia hizi mbegu ni nyeusi za mti huu wa mlonge, lakini mbegu hizi unatakiwa uzimenye, na ukizimenya inatokea mbegu ya ndani ambayo ni nyeupe kama jinsi ambavyo unavyoiona hapo. Sasa hivi viji mbegu hivi vyeupe ambavyo umevimenya ndio unakuwa unatumia kutafuna. Ukishindwa kutafuna, mtazamaji wangu, basi meza kama vidonge. At least unatakiwa umeze visivyopungua vidonge vimbegu vinne, asubuhi vinne, mchana vinne, usiku. Na hisi nitakuwa nimeeleweka. Asubuhi vinne, mchana vinne na usiku vinne. Sasa utatumia kwa muda gani? Hapa utatakiwa kutumia kati ya wiki 2 mpaka mwezi mzima. Wewe utaangalia pale utakapoona sasa tatizo lako limekwisha. Kwa hiyo mtu anaweza akapona tatizo hilo la kutokuwa na hisia ndani ya wiki 2 mpaka mwezi mmoja. Kwa hiyo utatumia hivyo siku zote. Na mbegu hizi, mtazamaji, wewe ambaye unapata shida kujua mti huu unauweza ukaupata wapi, mti huu, mbegu hizi zenyewe unaweza ukazipata katika maduka ya dawa za asili, yanaziuza mbegu hizi.
Na kama wewe utakuwa unajua mti ulipo, basi nenda kachume mbegu hizi, alafu tumia kama jinsi ambavyo nilivyokuelekeza. Hilo ni tibabu namba 1. Tibabu la pili utatumia mbegu za fenesi. Hilo tunda unaliliona hapo ndo linafahamika fenesi. Kuna watu wengine hawajui kabisa tunda linaloitwa fenesi, wanasikia tu fenesi. Sasa hilo ndo linaitwa fenesi. Sasa katika fenesi tunatumia mbegu zake tu peke yake, mtazamaji wangu. Na mbegu hizo unazitumia vipi? Ni rahisi sana mtazamaji wangu. Unachotakiwa, unatakiwa uchukue hizo mbegu za fenesi uzipike, uzipike kuzitumia kama chakula, na maanisha uzichemshe, au la umeshindwa uzichome kisha kula mbegu hizo za mfenesi. Sasa unatakiwa kila siku utumie chakula hicho cha mbegu hizo za fenesi, na utakuwa unatumia mara moja kwa siku, na hapa utatumia kwa muda wa siku 7 tu, mtazamaji wangu, na utakuwa ulishapata majibu. Kama wewe mwanamke una shida ya kupata hisia, basi unaweza pia ukatumia njia hii, inaleta hisia lakini vile vile hata kwa watu ambao wana shida ya ukavu sehemu za siri, inaweza ikatatua shida ya aina hiyo. Tukiachana na hiyo tibabu namba 2, tunakwenda kwenye tibabu namba 3 ambalo tutatumia mizizi pamoja na majani ya mti huo unaoona hapo, mti wa mbaazi. Kwa hiyo utatafuta majani ya mti wa mbaazi pamoja na mizizi yake, unaichanganya pamoja, unachemsha vya kutosha, na baada ya hapo unakuwa unatumia dawa ile uliyoichemsha nusu kikombe, na unakuwa unatumia mara 2 kwa siku. Utatumia kwa muda wa siku 14. Utafanya hivi mtazamaji wangu, kama utafanya hivi mtazamaji wangu, basi utaweza kutatua tatizo hilo la kutokuwa na hisia. Wewe mwanamke ambaye unasumbuliwa na kutokupata hisia, ukitumia njia hii itakusaidia. Sio hivyo tu, itakusaidia hivyo katika swala la hisia, lakini vile vile itakutatulia tatizo la mwanamke kuwa na shida ya ukavu katika sehemu za siri, na vile vile kwa wale ambao wanakuwa na uchafu unatoka kama maziwa katika sehemu zao za siri, alafu harufu mbaya, unashauriwa wakati utatumia sasa dawa hii kunywa, basi vile vile unakuwa unachukua yale majani machanga unayaweka kwa bibi, unayavalia huko kwa bibi na pedi. Ukifanya hivi vile vile utakuwa umetatua matatizo haya mawili kwa wakati mmoja. Utakuwa umejitatulia shida ya ukavu sehemu za siri, utakuwa umejitatulia shida ya kutokupata hisia, lakini vile vile utakuwa umeondoa kadhia ya kuwa unatokwa na harufu mbaya katika sehemu zako za siri, na majimaji yale ambayo yenye harufu mbaya yatakauka. Na tibabu la mwisho mtazamaji wangu ni kutafuta hivyo vijimbegu hivyo vinavyofanana na dengu. Hizo zinaitwa, hiyo dawa inaitwa watu, au kwa lugha ya Kiarabu inaitwa hulba, na kwa Kiingereza inaitwa fenugreek. Hiyo watu au hulba ni tiba vile vile ya kuweza kutatua shida hiyo kwa mwanamke ambaye hapati hisia. Yenyewe utatakiwa kutumia vipi? Utatakiwa kuchemsha tu, mtazamaji wangu, utachemsha na baada ya hapo utakuwa unakunywa nusu kikombe mara mbili kwa siku, na utatumia kwa muda wa siku 14. Mtazamaji wangu, na hii vile vile ni nzuri kwa kuleta hisia kwa wanawake, lakini vile vile inatibu hata maradhi yale ya mwanamke anapoingia katika ada yake, kusikia maumivu ya kichwa, kusikia maumivu ya tumbo. Hii inaenda kutoa kabisa matatizo aina hiyo. Lakini hata kwa watu wale ambao wanakuwa na kidole tumbo au appendix, hii akiwa anatumia sana dawa hii kunywa hivi, inaweza ikamsababishia akapona bila kufanyiwa operation kabisa kabisa. Huu ni watu, na huu watu pia unatibu maradhi yaliyo mengi mengi kabisa, mtazamaji wangu. Lakini pia mwanamke vile vile hii dawa ambayo atakao kuwa anaitumia ya watu katika kunywa, akitumia vile vile katika kupaka, kuoshia nywele zake, anazifanya nywele zake ziwe ngumu na zisiwe zenye kukatika, lakini vile vile na ziwe zenye kukua na kujaa kwa haraka. Hivi ni uchache tu, kwa sababu tutakuja kuweka mada maalum ya kuuzungumzia watu na namna gani ambavyo unaweza ukatibu maradhi mengi, lakini vile vile unaweza kutumika katika masuala ya kujipodoa hususan kwa wanawake. Kwa mtazamaji wangu, wewe mwanamke ambaye ulikuwa unasumbuliwa na tatizo au mpaka sasa hivi bado unaendelea kusumbuliwa na tatizo la ukosefu wa hisia, basi matibabu yake ndo kama hayo ambayo nimekufundisha hapa, kayatumie aidha mojawapo. Haukatazwi kutumia tibabu zaidi ya moja, mtazamaji wangu, unaruhusiwa, lakini inategemeana na timing yako, namna muda ambao ulionao wa kuweza kuzitumia dawa hizi kwa wakati mmoja kwa kupishanisha masaa. Wewe ambaye bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata vitu vyetu mbalimbali tunavyoviweka katika chaneli yetu hii. Ninakutakia ufuatiliaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vyetu katika chaneli yetu hii ya Perfect Treatment TV. Kufikia hapo, ninakutakia siku njema.